Langu jina naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, au sio bwana? Leo tumetembelea maeneo ya Kongowe, hapa Kongowe kwenye vijiwe vyetu hivi vya kila siku ambavyo tunachambua mambo mengi sana ya mpira, mambo ya kisoka, mambo ya siasa na mambo kadha wa kadha yanayotokea nchini kwetu Tanzania. Nipo na ndugu yangu hapa, atajitambulisha jina lake na atasema yeye shabiki wa timu gani. Tunaanza na uchambuzi mkuu kabisa kutokea kulia kwangu. Unakwenda kwa jina gani ndugu?
Naitwa Charlie Entertainment from Kongowe.
Charlie
Entertainment from Kongowe.
Bwana Charlie Entertainment kutokea Kongowe. Nadhani hilo ni jina la ugali. Jina lako la kaburi ni lipi? Kuna jina la ugali na la kaburi. La kaburi lipi?
Jina langu la kaburi unalihitaji.
La kaburi maana yake yani kaburi huwezi kudanganya, utaandikwa tu jina lako usiku.
Aha, jina langu ni Idrisa Hamdani Kitumbi.
Hamdani?
Idrisa Hamdani Kitumbi.
Nadhani kuna wengine rafiki zako walikuwa hawajui kama wewe unaitwa Idrisa, wanajua wewe Charlie Entertainment. Charlie Entertainment, nataka nikuulize maswali kadhaa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Young Africans.
Okay, shabiki wa Young Africa. Young Africa kesho ina kibarua kizito sana cha kucheza na Singida Big Stars, lakini jirani zenu wanasema lile ni tawi, kwa hiyo mtatiririka pale. Ni kweli lile ni tawi lenu?
Kama ni tawi basi sheria 17 zitolewe.
Kiaje yani?
Yaani maana yake ule ni mpira na ligi hii ina timu 16. Maana timu 16 kuna upinzani wa baadhi ya timu zilizopo 16. Miongoni mwa hizo timu Young Africans iko, Singida Big Star ipo. Ule ni mchezo kama mchezo ambao utakuwa na namba yake, sio kumbuki. Nina mchezo namba gani? Singida atakuja kwa approach yake, Yanga tena kwa approach yake. Kumbuka Yanga sasa hivi tunaitarajia kuwa timu bora. Bado haijafikia bora. Mimi mwenyewe bado sijaipitisha. Tunatarajia kuwa timu bora baada ya kufika finali ya CAF Federation. Imeshakuwa timu bora. Sasa tunataka CAF Champions League na kuona kombe. Hili linachangiwa kwa wanachama, mashabiki, viongozi na umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Siku zote ukishika kamba kwa pamoja, mkiwa mnanyang'anyana, mkitumia nguvu kwa pamoja na akili, basi mtafanikiwa. Ila tukileta tantarira kwa sababu kuzisifia vilabu bado haifikia kwenye ubora ule, tutafeli. Kwanza sifa baada ya kupata. Biashara asubuhi, jioni mahesabu. Au sio kweli?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kama tumeshalitambua hili, biashara asubuhi, jioni mahesabu. Yanga kila mechi tuwe makini, tuwe na tahadhari, tuwaheshimu watu, tusiingie kama vile wafalme, hapana. Tuingie kama mpira kwenye mchezo wa mpira wa mguu naona sheria zake. Na tusijaribu kuwategemea marefari. Marefari binadamu kama sisi. Wanaona vizuri, wakati mwingine wanafeli.
Umesema tusijaribu kuwategemea marefari. Kwani kuna baadhi ya mechi nyinyi mlikuwa mna labda tutumie tafsiri ya kubebwa, mlikuwa mnabebwa na marefari?
Hakuna mechi inabebwa kwa sababu atakacholeka refari kuna mambo mawili. Anaweza kaona vizuri, akaona vibaya, akawa na mawazo yake. Yawezekana akapigwa simu mtoto tayari kashajikwaa, kaangukia sufuria la moto, atachezea mechi vizuri?
Hapana.
Si atakuwa bado ana mawenge mawenge. Atakuwa toka nipo kwenye mechi. Offside ataiona kama sawa. Umeshafahamu. Ndani yake kuna mapenzi ya vilabu viwili ila tufichi. Umevaa hili jezi sawa, unaonekana referee. Lakini moyoni unajua mimi Simba Sports au mimi Yanga ile mwanangu ile naenda ile jangu aje ni kauzu tumevuta kibendera. Lakini muone unajua sawa mimi nimewafinya na ndio sio sheria inavyotaka. Tucheze kama watu wa Europe ili tutafute jina, marefari wazuri, wachezaji wazuri, tusajili vizuri. Hii ligi inaenda kuwa kubwa.
Kabisa.
Inaenda kuwa kubwa, haija kubwa, inaenda kuwa kubwa. Wewe umeona Super Cup hapo. Umeona kilichotokea kitu gani? Simba kajipanga siku 20. Anakula ugali lakini anafikiria. Yule mwamba anamkabili vipi? Lakini kwa upande fulani kafanikiwa. Japo ndo matokeo yake.
Kanuni.
Kanuni hiyo ipo. Miongoni mwa vitu vitatu, kanuni, sheria vipo.
Ndio.
Umeshafahamu. Ila kaenda kaonyesha ubora wake aliuonyesha, katoka karudi nyumbani. Sasa sijui anakutana na nani. Ila tarehe 5 nakutana naye. Tarehe 5 mchezo na matokeo haya.
Matatu.
Kufungwa, kushinda, kusare. Vilabu vyote viwili tutegemea matokeo.
Bwana, huyu jamaa anaongea kimpira sasa. Huyu jamaa ni shabiki wa Young Africa lakini anaongea kimpira sana kwa sababu kuna mashabiki wengine wanasema tarehe 5 lazima tutawakanda, lakini huyu jamaa anategemea matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa nini unategemea hayo matokeo matatu? Maana kuna mashabiki wengine wanasema kabisa kwamba sisi tunaenda kushinda moja kwa moja, lakini shabiki wewe wa Young Africa lolote litakalotokea ndio mchezo. Kwa nini inakupa ufanisi huo?
Kwa sababu huo mpira wenyewe umeambia vipi, mpira una matokeo matatu. Si ndio maana yake? Ndio slogan ya mpira, una matokeo kushinda, kufungwa na kusare. Sasa kateli moja litakutokea. Je, ukitokea ulikatae? Si ndio limekuwa kwenye pichi? Ndio maana nasema vipi? Young Africa tuingie kama tunaitaka ile mechi. Tucheze kama finali ile mechi. Tuache tantarira kwa sababu tuishapata dosari.
Kidonda nyuma kwa Ihefu. Ile ishakuwa bahati mbaya. Ishakuwa na tumegundua kumbe tulikosea pale. Kama tumegundua tumekosea pale, kesho usiruke mtaro bila kukunja suruali. Tusikunje mtaro bila kuruka suruali, kunja suruali. Turuke mtaro kwa tahadhari ili tupate tena kombe tena. Kwa sababu hii timu mtoto watu anajitahidi. Injinia anajitahidi kuhamasisha wachezaji, kuongea vizuri na wachezaji na kuwapa hamasa. Sio injinia tu, mpaka na jopo lake lote, akina Olta, akina Ali Kamwe, pamoja na benchi la ufundi, pamoja na tajiri wenyewe na sisi wenyewe wanachama. Tunaona leo Yanga ina vizuri kwa maana ya kwamba tumekuwa pamoja. Tukija tukitengana tu yataanza mambo yale ya bakuli. Sishafahamu.
Kabisa kabisa.
Mimi mwenyewe waza na jezi moja ya Yanga Africans. Nataka nivae kwa mechi ya kesho. Nimevua.
Kwa nini umevua?
Kwa sababu nikikaa lionekane jezi mpigwa pasi imenyoka, naangalia mechi ya Yanga japo mpira wa matokeo haya Kwa hiyo tokeo atakalotokea mimi nitalipokea kwa sababu ndio mpira umeenda hivyo.
matatu. Lakini unaonekana bado hujaiamini timu yako, maana mechi yoyote ile wewe unasema mpira una matokeo matatu na lolote litakalotokea utalizika nayo. Unaonekana bado hujaiamini timu yako vizuri.
Kwa sababu moja, mpira unadunda. Shia kucheza ndondo. Si tushia kucheza ndondo. Sheka ng'ombe pale. Ng'ombe hawa mjini Manyara huko.
Tano.
Sawa. Dakika ya 90 tunaamini mchezo umeisha. Basi ilipigwa kona. Ikaenda gonga besele ikarudi ikanigonga mimi mwenyewe hapa. Kamba. Dau. Unafikiri kilitokea kitu gani? Mimi sikuondoka uwanjani. Kwa sababu ile ng'ombe tunataka tukachukue vijana tukale nyama. Wengine tuuze tupate pesa, lakini umepigwa mpira.
Yaani wewe mwenyewe umejifunga wewe mwenyewe.
Ukagonga besela, ukanigonga mimi mwenyewe. Japo ndio ilikuwa forward, lakini nilikuja kulinda kama Fiston Kalala Mayele. Na maana mpaka leo mimi nampenda Fiston Mayele kwa sababu ana mpira kama kwangu mimi. Akipoteza mpira anakuja kukaba. Akipata move akikimbia hatua mbili tatu, akiona kabisa huyu atanigasi, katoa anaenda kuomba. Yaani ukitoa mpira anaenda kuomba kwenye bonde. Ila ukitaka kuonyesha superstar kwenye pichi, sio tucheze kama Ronaldo. Kwanza nyavu itikisike, alafu tufanyaje tukashangilia baadaye sasa. Mechi isha ndio unaangalia mechi, kumbe mimi nicheza vizuri. Ukicheza kwa superstar mpira uchezi utakuwa kama Onana.
Yanga inashinda sana sasa hivi kwa maana kila mchezaji anashinda. Wewe unavyodhani bado una misi pale upande wa forward pale kuna pengo, unaona hii hali ya sasa hivi iko vizuri, bado una misi yale mambo ya Fiston Kalala Mayele kwamba mchezaji mmoja tunaamini hata akiingia kipindi cha pili anaweza kubadilisha matokeo.
Shida ipo, shida ipo, shida ipo, shida ipo.
Unaona Yanga ile ndio ilikuwa na ladha au Yanga ile sasa hivi ndio ina ladha?
Yanga ile ya Nabi ilikuwa inawaza kwa saa moja. Yanga ile ilikuwa inacheza mfumo mmoja mgumu sana, bado Tanzania hawajajua. Ilikuwa inacheza 4 2 3 1. Timu ikiwa na move. Timu ikiwa na move, Nabi anabadilisha mfumo. Timu inaingia kwenye mfumo wa 3 3 4 3. Huo mfumo ni mgumu mzuii mtu kwa sababu unakuta watu wote hawa hapa kama maharage yamemwagwa. Unachambua lini unaacha lipi? Na unakuta baadaye anatengeneza taihengo. Unakuta Lomalisa kushoto, Jezi kulia. Wote wamekaa kama moja taihengo. Unamkuta Kibwana kwa sababu ni mfupi, anakuwa nyuma. Kama mpira utafeli pambane nao. Katikati yake pana Jobu, lakini Bakari na nani wote wako juu ndio piga nini? Vichwa. Ndio Magata Bakari kwa anapata magoli kwa sababu alikuwa anapanda au ndio kupiga vichwa. Ikipigwa cross inatendwa haki na mtu alikuwa akipokea mpira anahakikisha na upeleka wapi? Ile kwa slogan ya Nabi. Ila hii ya Gamondi anacheza pasi nyingi, mpira wa kasi. Lakini pale mbele ili ukamilike tunataka mtu kama Prince Dube. Mtoto mwenye spidi, tayari ana experience ya ushindani. Mzize bado ana ule superstar, kaisha jana superstar, japo ametusaidia saidia, huwezi ukakataa. Huwezi ukakataa. Ila Mzize kishapokea mpira kuna wakati anaung'ang'ania mpira, kitu ambacho unataka matokeo. Nataka kukimbia hatua mbili utoe ili uombe bonde yule anayepokea, maana yake akupe na wewe. Mkipeana peana mnashinda, ila ukiung'ang'ania ushinde wewe, mechi ndio unapofanya ngumu. Neno linakuja baadaye, ningejua da, bora ningempa. Umeshakosea. Toa pale pale ashinde mwenzio, kesho atakupa na wewe. Kesho kutwa anakupa. Yaani ndio maana ya umoja huo. Si umeshanifahamu?
Ndio maana ya umoja huo. Unavyodhani hawa ndugu zenu sasa hivi wanarudi kwa kasi kubwa sana, wanarudi kuendelea na majukumu mengine hapa nchini kwetu Tanzania. Na wewe sasa hivi upo kileleni, na wao nafasi ya kileleni anaitaka zaidi. Wewe unadhani pale juu ulipokuwepo, kwa sababu msimu huu unakuja na kushuka, unakuja na kushuka, tofauti na msimu uliopita ulipanda ukapanda moja kwa moja hatimaye ukachukua ndoo. Unadhani utashushwa tena na jamaa zenu ambao sasa hivi wanaitaka zaidi ndoo na Azam FC pia wanaitaka zaidi ndoo, kila mtu anataka ndoo. Wewe upo kileleni, wewe uko wapi kwa upande huo?
Kwa Simba mimi siwezi sema niko kileleni kwa sababu gani? Mimi mtangulia mchezo mmoja. Kama atashinda atakaa juu.
Ili niweze kukaa kileleni, kwanza nimfunge yeye. Nishafanikiwa kumfunga yeye, hapo ndo nitakaa kileleni, kwa sababu michezo itakuwa sawa. Azam mpaka sasa hivi kaishaumia bao mbili. Bao 3-2. Tayari michezo na Azam ishakuwa sawa. Kwa hiyo mimi na Azam bado hatusumbuani. Kwa hiyo sasa endelee kupambana na watu wengine. Mimi na focus kwa hizi timu mbili. Kwanza nifanikiwe kufunga Simba na Yanga. Aidha nichukue pointi 4 kwake, ili niweze kujihakikishia kileleni. Kwanza nimfunge kwanza Simba ili michezo ikae sawa. Kisha fanikiwa kumfunga Simba, michezo itakuwa sawa. Kwa hapo ndo nitajiita nipo kilele. Ila sasa hivi kwa muda fulani nimeshika ile nafasi. Kwa sababu akishinda mechi yake ya kesho na mimi japo nitacheza, akishinda mechi mbili mfululizo, maana yake atakuwa juu kwa zile pointi 3. Ili ivunjike ile pointi 3 sasa, lazima nimfunge yeye. Sio sababu ambaye ndo ili niweze kukaa juu kwa kurelax. Inatokea lazima nimfunge yeye, ndo hapo tutakaa juu. Lakini japo neno lazima halipo. Umesha hapa kwenye mpira neno lazima halipo. Ila kwanza nimfunge yeye, adondoshe pointi 3 kupitia kwangu mimi, ili mimi nikae vizuri kwa uhuru. Hapo sasa tupambane. Inapogeuka raundi ndio tunajua sasa tunafanyaje. Hali ya kuwa tayari mimi niko kichwani. Kwa sasa nimekaa kwa sababu mwenzangu mcheza mchezo huu. Kwenye makaratasi ukijumlisha maana Simba bado anaongoza, japo kwenye vitendo bado. Sasa kuna mambo kwenye mpira una matokeo matatu. Anaweza akashinda, akasare au akafungwa. Hilo ndio Watanzania wengi, wana Yanga wengi tunaomba hivyo.
Jana kuna kitu